Ziwa Victoria ni ziwa kubwa barani Afrika na la pili kwa ukubwa duniani lenye mita za mraba 68,800 likiwa na wastani wa kina cha mita 40 na lipo katika nchi tatu ambazo ni Tanzania, Kenya na Uganda. Zaidi ya nusu ya ziwa hili lipo Tanzania, ambapo inaelezwa kuwa Tanzania inachukua kilomita za mraba 35,720 sawa na asilimia 51. Ziwa Victoria lina sifa pekee ya kuwa na maji baridi duniani, lakini pia kuwepo kwa samaki aina ya sangara ambao hupatikana kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na maziwa mengine duniani. Shughuli kubwa ndani ya ziwa hilo ni uvuvi, lakini kwa sasa hali imebadilika kutokana na maji kuongezeka ndani ya ziwa hilo.
Sasa tunayoipata kwa sasa hivi, kwanza sehemu ya kuanika dagaa haipatikani, sehemu ya kupaki mitumbwi ni shida unapokuja upepo. Unaona, ndio hasa tunayoipata sasa hivi. Hata ukipata dagaa unahangaika kuzianika, na sehemu ya kuziwanunuzi inakuwa shida, atazianika wapi? Ndio hasa tunayoipata kubwa. Baada ya kuuza kwa bei kubwa, inabidi uuze kwa bei ndogo sana, kwa sababu pa kuzianika hapapatikani.
Nasi watu wengi ambao wako sehemu za karibu karibu hapo na ziwa. Kwa mfano kama nyumba hiyo naiona maji yanapoongezeka yanazidi kuteremka kuingia kwenye nyumba zao. Naona maji yanaathiri sana katika eneo hili. Watu ambao walikuwa wanaanika dagaa zao, viwanja vimejaa, maana sehemu ya kuanika mpaka wahangaike. Naona maji yanaathiri sana katika eneo.
Ukweli ni kwamba kuongezeka kwa maji katika ziwa hili ni mapenzi ya Mungu, licha ya kuwepo kwa maswali mengi kutoka kwa wahanga wa hali hiyo ambao ni wavuvi kuhusiana na dhamana au mitaji waliowekeza katika shughuli hiyo.
Kimsingi naweza nikasema kwamba siwezi kusema na masikitiko, naweza nikasema ni mipango ya Mungu, kwa sababu sasa hivi Ziwa Victoria limejaa kiukweli, shughuli za uvuvi zinaenda kuharibika kwa namna moja au nyingine. Ya kwanza, kwa upande wa dagaa, vile viwanja ambavyo tulikuwa tukianika dagaa sasa havipo, vimejaa. Lakini ukiacha hiyo, ukienda kwenye upande wa michezo, tulikuwa na uwanja wa mpira huko Nyamkazi, ambayo ni mtaa wa Nyamkazi iliyoko kata ya Miembeni. Ule uwanja wakati tunajenga tulijenga ndani ya mita 90 kuacha ziwa, lakini leo inapoongea na wewe uwanja ule haupo, yani zile mita 90 hazipo. Uwanja wa mpira mita 100 hazipo, magoli yako ndani ya maji yamefunikwa maji, hata boti zikija zinaweza kagonga yale magoli bila kujua kwamba hapa kuliwahi kuwepo hata uwanja wa mpira.
Sababu maji kawaida yake maji yajae. Yanapojaa na viumbe maji ndio vinakuwa fresh.
Okay, wewe unavua nini?
Mimi navua dagaa
Mnapotoa dagaa hapa, nimezoea hapa nilikuwa ndio eneo la kuanikia dagaa.
safi kabisa.
Sasa hivi mnaanikia wapi?
Sasa hivi tunahangaika, mara tunaenda huko juu kuomba viwanja. Mara zikiwa nyingi tunaweza kwenda pembeni huko kwa juu juu, tunawaomba wananchi wenye viwanja vizuri wanatusaidia.
Miongoni mwa waathirika kutokana na ongezeko la maji katika Ziwa Victoria ni kiwanda cha kuchakata minofu ya samaki cha Supreme Limited kilichopo Bukoba mkoani Kagera.
Ule pale ulikuwa ni uwanja wa mpira ambao ulitengenezwa na kiwanda cha samaki cha kuchakata minofu ya samaki kwa ajili ya michezo kwa wafanyakazi wa kiwanda, lakini pamoja na wananchi wa maeneo haya kwa ujumla. Na nakumbuka miaka hiyo uwanja huu ulikuja kuzinduliwa na mkuu wa wilaya aliyekuwepo wakati huo Kakamote. Lakini sasa unaweza kuona na ulikuwa ni uwanja ambao umepimwa kwa mujibu wa sheria za michezo nchini. Lakini sasa unaweza kuona hali ilivyo, mabanda kule ya kupakulia samaki, tutafika utaona hali ni mbaya.
Kuongezeka kwa maji katika Ziwa Victoria kumesababishwa na mvua ambazo zimenyesha juu ya wastani kwa msimu wa vuli mwaka jana na ambazo zimeendelea kunyesha mpaka sasa, kama anavyoeleza Stini Malundo, meneja mamlaka ya hali ya hewa mkoani Kagera.
Sisi tunaangalia zaidi kiasi cha maji ambacho kimenyesha kama mvua. Nikiangalia takwimu zangu kwa mvua za vuli, kwa kweli zilikuwa juu ya wastani kama utabiri ulivyotolewa, kwa sababu tumepata mvua kiasi cha milimita 762.5 milimita ukilinganisha na wastani wa mvua katika kipindi hicho huwa ni milimita 544.4. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko la maji. Tukija kwenye mwezi wa Januari ambao kunakuwa na mvua nje ya msimu, kwa kawaida huwa tunapata mvua kiasi cha milimita 305.1 kwa ile long term.
Kwa mujibu wa taarifa ya Bodi ya Maji ya Bonde la Ziwa Victoria, inaeleza kuwa maji katika ziwa hilo kwa mwaka huu yameongezeka na kupitiliza kipimo ambacho kilikuwa hakijawahi kufikiwa toka mwaka 1965, ambapo kwa sasa yameongezeka kwa sentimita 11 kutoka usawa wa ziwa.
Vipimo vilivyochukuliwa kutokana na vipimo tulivyo navyo, kiwango cha juu kutoka usawa wa bahari ambacho kilichukuliwa Mei 12 mwaka 1965 kilikuwa ni mita 1134.27, na kiwango cha chini kutoka usawa wa bahari ambacho kilichukuliwa tarehe 10 Januari 2006 ilikuwa ni mita 1131.87, na wastani wa muda mrefu kutoka usawa wa bahari ilikuwa ni mita 1133.14 ambayo ilichukuliwa Novemba 2008 hadi Februari 2020.
Swali kuu linalosalia sasa ni je, kuna athari ambazo watazipata wakazi, wazalishaji wa mazao ya uvuvi, au kuna faida zitakazotokana na ongezeko hilo la maji? Wiki ijayo nitakujuza kuhusu hili.